ومعهم برحمته فهو أرحم الراحمين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبسند المتصل إلى علماء التفسير والحديث والفقه وغير ذلك رحمهم الله تعالى، وأدام النفع بعلومهم في الدارين، آمين. اللهم يا من ترفع إليك العفاة وكوفها وهي حفية فيغدقها هطل منه وعطاء، يا من تعالى عن الأغيار والمثلية، يا من وسعت رحمته من أطاعه وعصاه، يا من يرى مد أجنحة البعوض في الدياجير الحلكية ويسمع دبيب أرجلها إذا أرخى الغيهب ستره وأضفاه، نسألك اللهم بعظيم أنوارك السنية التي أزالت رين القلب وصداه أن تقضي لنا المهمات الدينية وتتم لكل مقصده من أمور دنياه وأخرى. يا من ملأ الوجود جودا جوده وجدوى، فصل وسلم وبارك على محمد خاتم الرسالات الاصطفائية وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين. Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, baada ya utangulizi mshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Nabii Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Jana tumepata bakhti na baraka kubwa ya mwalimu wangu, shekhe wangu Sheikh Abdu hafidhahullahu taala kutabaruku katika aya hizi ambazo ziko mbele yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe afya na uzima na atupe husnul khatima. Tumefaidika jana, uzuri mwenzangu amepewa ladha katika ulimi wake kuliko mimi, pewa ladha nzuri, lakini vile vile ni mwalimu wangu, sababu nilipofika hapa kanipokea kwa shekhe, lakini kanisomesha kwa shekhe. Kawaida wanafunzi wakifika huwa unakuta wenzao wala ambao wako pale. Kwa tushukuru kwa hilo. Mwenyezi Mungu amjalie kheri inshallah. Leo kukaa hapa ni mbinde kweli kweli. Tumechukua muda. Kila mtu akamwambia fanya wewe bwana, mimi nafurahika. Asema hapana, fanya wewe. Fanya wewe, mimi nafurahika. Ambia hapana, fanya wewe. Mwisho akanishinda kwa sababu mwalimu wangu, kwa sababu kwamba akakae. Basi nikamwambia naomba inshallah tueleze leo masala haya, lakini katika sura hii kuna wakati tunaingia nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika sura hii kuna wakati tunaingia nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ila hapo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nimemuomba yeye aelezee zaidi, kwa sababu nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulipatikana mtikisiko, kuyumba, na kuna watu walikuwa wakidhihirisha wanampenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ndio walimletea matatizo makubwa sana katika nyumba yake. Kwa ulimi huo inshallah tutamwomba shekhe wetu atatupitisha nyumbani kwa Mtume. Sasa Kawaida huwa tunaanza na baadhi ya masala, lakini leo tutafanya mwisho. Leo tutafanya mwisho baadhi ya masala. Kama mnavyofahamu, darasa hii tunasema tuna wenzetu wanajumuika na sisi tunapokuwa hapa kutoka maeneo mbalimbali, na wenzetu hao hufikia wakati wakatupa masala baada ya darsa. Sasa kuna ambayo nimepokea kwa baadhi ya Waislamu hapa, inshallah tutasema mwisho, lakini kuna ambayo tumeyapokea kutoka nje ya sisi pia tutayasema mwisho. Tuseme inshallah. Jana katika aya hizi zilizo mbele yetu zimetambulishwa kwetu kwamba ni sura zinazohusu ni aya zinazohusu al-li'an. Li'an tumeelezwa jana kwa ufafanuzi mzuri, lakini li'an kwa mujibu wa aya hizi zilizo mbele yetu, aya tatu kama sikosei, ni aya, sio aya tatu, maana tuna 1, 2, 3, 4 kama sikosei. Kwa aya hizi zilizo mbele yetu kuna masala shekhe atuambia fihi 30 masala. Katika aya hizi kuna masala 30. Sasa masala mamoja yachukua siku nzima, kwa maana ya kwamba darsa ya siku. Tukisema tuyahudhurishe, maana yake itakuwa na Ramadhani itapita, tutaendelea kuzungumza aya hizi hizi. Fihi 30 mas'alatan, kwamba katika aya hizi kuna masala 30. Mimi leo nitayaeleza baadhi ya masala ambayo yamo mbele yetu. Nitaeleza baadhi ya masala ambayo naona kwa masala hayo yanatuka zaidi katika nyumba zetu. Sina maana kwamba yaliyobaki hayatuki sana, lakini kwa hayo inshallah tutaeleza masala hayo. Picha ilivyo mbele yetu, swala hili kama lilivyotambulishwa jana ni suala lililotokea wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo ni Hilali ibn Umayya anapeleka taarifa za mke wake kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu kushiriki suala la uzinifu na mtu akiitwa Shariki ibn Samha, kwamba huyu bwana anakwenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mke wangu na fulani imedhihirika wanafanya tukio hili la zinaa. Basi baada ya taarifa hizo, Jibril alayhi salam analeta taarifa kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa aya hizi ambazo ziko mbele yetu. Lakini kwa mujibu wa taarifa hizo kunazalikana na sura zingine. Kwa mujibu ya taarifa iliyopelekwa naye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuletea na sura zingine, na ulama wanatuletea sura zingine ambazo zinapelekea kufananishwa au kuingia swala hilo kuwa ni kaifia, ni aina moja na suala la huyu Hilal ibn Umayya. Basi akapeleka taarifa. Baada ya kupeleka taarifa akaulizwa, una uhakika na unachokisema? Akasema naam, na uhakika ninachokisema. Basi ikabidi sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleze taarifa, amweleze mtume wake Nabii Muhammad. Hapa twapata fundisho. Fundisho tunalolipata, ukiwa umeletewa masala ya kielimu na masala hayo huna uwezo nayo, huna nafasi ya kuwatolea majibu, ni mpaka uwe na uhakika wa majibu ndipo uyatolee masala hayo, kumfahamisha huyo aliyekuletea hayo masala. Na hapa ndipo tulivyofundishwa sisi. Ukiwa swala hulielewi, sema hilo mimi sifanyi nini, silijui mpaka nifahamike. Baada ya kupelekewa taarifa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mashtaka hayo Mtume hakujibu, ni mpaka taarifa ilipokuja ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo jamii inayotuzunguka na wale ambao tuliopewa mtihani huo wa kujibu masala, ni wajibu wetu Kutokuangalia hadhi yako, cheo chako, nafasi yako, ukasema kwamba mimi nayavaa haya masala. Hapana. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Usiingilie kulieleza ambalo huna ujuzi nalo. Huu ulimi mnaosemea, macho haya na usikivu huu, yote yataulizwa kwa Rabbul Izza, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndo akaleta taarifa kwamba walladhina yarmuna azwajahum, na wale ambao wanaoshutumu, wanaowasingizia wake zao. Mwenyezi Mungu analeta kusingizia, na wakati yule bwana amepeleka taarifa anasema nina uhakika. Mwenyezi Mungu hakusema walladhina yakuluna. Hii ni kuchunga haki ya mtu na kutokumchafua mtu. Mwenyezi Mungu anasema walaqad karramna bani Adam, hakika tumemtukuza mwanadamu. Mwanadamu hatakiwi kuchafuliwa. Mfano, sisi tuna viungo ndani ya mwili, viungo vyote tunavyo: mikono, miguu, uso, kichwa na vyote hivyo. Hakuna kiungo ambacho ni kitukufu kwa mwanadamu kuliko japa la nini? La uso. Nikitoa mfano huu mtanielewa. Japa la uso haliruhusiwi kuwekwa chini kusujudia chochote asiyekuwa nani? Rabbul Izza, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukifanya hivyo fa anta kafir, na itabidi ukajibu kwa Mwenyezi Mungu Rabbul Izza. Hivyo katika viumbe vyote vilivyoletwa hapa ulimwenguni, vyote, kiumbe kitukufu kuliko viumbe vyote ni Adam, sio? Ni wanadamu, ni sisi. Hivyo kwa utukufu tuliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna nafasi yoyote ya mtu yeyote kukuchafua kwa lolote. Na atakapotaka kukuchafua, basi yalazimika alete uthibitisho wa hicho anachokuchafulia kwacho, na atakaye kutakasa ni yeye Mwenyezi Mungu Rabbul Izza. Sasa hivi tumekuwa na tabia mbaya, tunaona kwamba ni jambo la kawaida sana, la kawaida sana mtu kumsema mwenzako, kumchafua mwenzako, fulani yule mzinifu, fulani yule hivi, fulani yule yuko hivi. Utalazimika siku ya Kiyama, kwa mujibu ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, italazimika siku ya Kiyama yale mema yako yote yaliyokubaliwa, sio ulioyafanya, sio ulioyafanya, leo masala, yale mema yako yote yaliyokubaliwa siku ya Kiyama yatolewe, apewe yule ulomchafua. Yakiisha, umeisha, umemchafua yule, umemchafua yule, yakiisha yote yale, yakiisha italazimika yule bwana maovu yake fanywaje? Yachukuliwe, upewe wewe. Angalia matatizo hayo, angalia matatizo yaliyopo. Hivyo ulimi ni kiungo kidogo sana, lau chakatwa uweze kula na ugali wala uweze kushibia ugali, kiungo kifupi sana. Lakini Ramadhani kama hii unashinda na saumu kama hivi, kisha baada yake unasengenya. Mwenyezi Mungu atulinde na hilo inshallah. Kwa kutambua utukufu wa mtu, kwa kutambua haki ya mtu, kwa kutambua heshima ya mtu. Angalia Hilal anapeleka taarifa na ana uhakika. Mwenyezi Mungu anasema walladhina yarmuna azwajahum, hajasema walladhina yaquluna li azwajihim. Hapana, maana yake hiyo ni tuhuma, bado haijawa ni nini, ni jambo. Hiyo ni tuhuma hiyo. Wale ambao wanaotuhumu, wanaoshutumu Wanaosingizia wake zao. Angalia neno hilo, wake zao. Ani mke ni ule uliomtolea mahari, ukaenda kukabidhiwa kisheria kwa walii pamoja na mashahidi, ukadhalilika kwa kupiga goti, kwa kuozeshwa na wewe ukasema nimekubali kumuoa, manake niko tayari kumuhifadhi huyu. Basi anakwenda kule. Wale ambao wanafanya hivyo, wanaosingizia wake zao. Kisha walam yakun lahum shuhadau, na wakawa hawana kwao shuhada, mashahidi, na wakawa hawana, manake walam yakun lahum shuhada, na hawakuwa wao na mashahidi, kwamba alipofika kule kushtaki linalotakiwa, si tunasema kwamba lazima mtu atakaswe, si ndivyo? Tumesema mtu ni mtukufu kwa sababu hatakiwi afanye nini? Achafuliwe. Basi baada ya kufika na kutoa taarifa, unatakiwa sasa uhudhurishe nani? Mashahidi. E bwana, wewe umesema umemkuta mke wako na huyu akiitwa nani? Nani huyu? Shariki, sio? Umemkuta mke wako na huyu bwana anaitwa Shariki, ndio. Lakini unalolisema ni jambo kubwa sana. Una mashahidi bwana? Nao mashahidi wangapi? Wawili. Hapana. Ninao wako wanne au mashahidi wanne. Haya basi sawa, waite basi mashahidi wale watakuja, watathibitisha, au sivyo? Wakithibitisha mashahidi wanne, moja kwa moja yule ni zania, au sio? Yule ni nani? Ni zania. Yule mke ni nani? Ni mzinifu. Kama alikuwa huyu mume huyu akiwa alikuwa mke huyo hakumuingilia, labda ndio walitoka tu kufunga ndoa, Hamadi anakuta habari hizo na akawa hakumuingilia mwanamke yule, ni muhsan, kwa maana ya kwamba mwanamke yule sio muhsan, atakuwa mwanamke yule nani? Itabidi apigwe nini? Mijeledi. Apigwe bakora ngapi? Apigwe bakora 100, kwa sababu si bado, kwa sababu muhsan si yule aliyokutana na mume wake, au sivyo hivyo? Ni ndoa tu ilifungwa, lakini hakufanya nini? Hakushiriki swala. Ikiwa mwanamke yule ni mke, kwa maana alishakutana na huyu mume na mashahidi wote wameshapatikana wangapi? Wanne. Basi yule mke itabidi afanywaje? Apigwe mawe. Sasa taarifa sasa inakuja, bana, mashahidi wapo vizuri, tutaangalia hali ya yule mke. Lakini tunauliza, vipi una mashahidi? Wewe asema sina mashahidi, illa anfusuhum, isipokuwa ni wao wenyewe ndio wahusika, isipokuwa nafsi zao, yeye mwenyewe mume ndio, yeye mwenyewe mume ndio muhusika. Tena imekuja illa anfusuhum, haikuja nafsuhum, isipokuwa wenyewe ndio wahusika, kaona mwenyewe kwa macho yake. Sasa hapo ulimi wake ndio utakaotumika kwa niaba ya hao mashahidi wangapi? Wanne. Ulimi wake. Alafu tutaeleza katika hayo masala 30, je, hana ulimi? Sasa tutaeleza ulimi wake ndio utakaotumika, lakini inaweza ikatumika sasa hana ulimi, ima kakatwa hawezi kusema, au ni bubu. Ni bubu sasa. Kwani bubu hana haki ya kuwa na mke? Bubu hana mke, mwanamke bubu hana haki ya kuwa na mume? Si kuna kuoa au sivyo hivyo?
Sasa hapa ulimi ndio itabidi sasa utumike. Na ulimi huu katika kutumika kwake, ulimi huu sasa unamhusisha Mwenyezi Mungu. Huu ulimi sasa unafanyaje? Unamhusisha Rabbul Izza. Ulimi hautatamka kitu kingine katika maelezo nje na kumhusisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itabidi sasa yule bwana aeleze. Yule bwana itabidi aeleze, aseme ashhadu billah. Unaona hivyo? Aseme ashhadu billah. Unaona? Hawezi kusema tu ashhadu. Ashhadu nini? Ashhadu billah, nashuhudia billah kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inni laswadiqun. Unaona maneno yalivyo mazito, inni laswadiqun. Watu wa kilugha wananielewa. Hakika mimi la swadi, wallahi la swadiqun, mimi ni mkweli. Fi ma ramaituha bihi min zina, kwa kila ambacho nimemsingizia. Hata yeye hawezi kusema niliyosema, kwa sababu bado haijathibitika mpaka sisi tumeelewana hivi. Kwa lile ambalo mimi namtuhumu kwalo katika masala ya zina, aseme hivyo. Na atasema hivyo arba'u shahadati. Shahada ngapi hizo? Nne. Hivi nilivyosema arudie mara ngapi? Mara nne. Ulimi unatumika kwa niaba ya mashahidi wangapi wale? Kwa niaba ya mashahidi wanne. Ulimi ndio unatumika. Haya, kwamba shahadati billah, shahada hizo billahi, maana yake ni kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kwamba ulimi unatumika kushuhudia hivyo. Tena akisema wakati huo innahu lamina sadiqin, hakika yeye, innahu lamina sadiqin, hakika yeye lamina, au sivyo? Wallahi lamina sadiqin, ni katika wakweli. Mimi nasema ukweli na wala mimi sisemi uongo. Hapo mazingira yake wakati hayo yanafanyika, mazingira yake ni kwamba anatufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wayundabu ayuqama rajulu hatta yashhada, wataletwa katika maeneo ambayo ni maeneo ya taghlidh bizamani, watawekwa katika maeneo ya taghlidhu zamani. Taghlidhu zamani itaangaliwa hasa katika zile siku ambazo labda zinajumuisha watu kama Ijumaa, sivyo? Yani zile siku ambapo siku hiyo watu watakuwa watafanya nini? Watapatikana. Lakini pili, walmakani, mahala patakapofanyika tukio hilo pawe ni mahala pa heshima, mahala pa utulivu, mathalan msikitini hivi. Na jana tumeelezwa vizuri, msikitini, ikiwezekana wapi? Katika mimbar au eneo litakalokuwa hilo litahusishwa na kadhi. Mahala taangaliwa. Hamuwezi kwenda sokoni au wapi palipo na fujo, palipo na nini. Hapana. Hii inamaanisha gani? Inamaanisha masala ya ofisi ya kadhi, ya chief kadhi, lazima iwe ni ofisi ambayo haina kitu cha kumtia disturbance. Kwanza iwe ni sehemu nzuri, au sivyo? Sehemu ambayo kama kuna joto kuna vipunguza joto, kama kuna baridi kuna viondoa baridi. Yeye mwenyewe hatakiwi. Hapa sasa ni ulama wa fiqhi wanaenda. Yeye mwenyewe hatakiwi wakati anapohukumu awe anasukumana na haja labda au anaumwa hivi, awe ni mtu ambaye ametulizana na anayo yasema yote yanahusishwa kielimu. Atatizamwa Mungu, atatizamwa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kutatizamwa namna hiyo. Kwa hiyo hapo Pia vile vile wabihudhuri jam'in, sharti zingine ni kwamba lihudhurie kundi min uduli almuslimin, katika Waislamu ambao ni waadilifu. Msiende kwenda kuokota okota tu hivi watu haswa kama hivi msikitini ndio eneo ambalo sisi tuna yakini kwamba kuna watu wema. Sisi tuna yakini tuna watu wema, basi itakuja hivi watu wale, na hayo yote yafanyike. Sasa wakati ule mume yeye aliyepeleka taarifa na taarifa hizo zikawa zipo katika mazingira kama hayo, basi ndio shekhe asema wayundabu ayuqama rajul, ni sunna wakati ule mume asimamishwe, sababu mume si ndo anaenda kupeleka taarifa, asimamishwe wakati wa kuhojiwa na wakati wa kutoa ushuhuda wake. Mara ngapi atasimamishwa? Mke kipindi hicho atakaa, mwanamke atakaa, yeye atasimamishwa. Ikija ikifikia sasa mke amekiri ni kweli, huyo ataingia moja kwa moja kwamba ni zania, sio? Ikitokea sasa mke amekiri akasema ni kweli mimi nimezini, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, basi huyu hana shida. Ikitokea atakataa kwamba mimi bwana sihusiki, huyu mume anafanyaje? Ananisingizia. Naye vile vile kuna kitu nimekiacha afu nitarudi. Basi nililoliacha ni hapo, inasema wal khamisatu anna la'natallahi alayhi in kana wal khamisata anna la'natallahi alayhi in kana minal kadhibin. Tutarudi hapo, siwe na haraka. Yule mke ataulizwa ikiwa hataki. Kwa mfano Allah anasema wayadra'u anha al'adhaba anta shahada. Anta shahada, shekhe anatuelekeza namna ya kufasiri hapo. Tuambie hivi, hiyo anta shahada kwa wale watu wa lugha ni kwamba an wama ba'daha fi ta'wili masdarin ndio fa'ilu liyadra, ani ile anta shahada ndio fa'ili wa yad wa nini wa yadra'u wa yadra'u maana yake nini? Maana yake takdiri yake, kama tutataka kukadiria hapo, maana yake itakuwa kwamba wayadra'u anha al'adhaba shahadatuha, sawa Wayadra'u anha al'adhaba shahadatuha, sawa Kwa hiyo wayadra'u, na utamuondolea, anha, kumuondolea huyo mwanamke, al'adhaba, adhabu, shahadatuha, maanake ushahidi atakaoleta, ile zile shahada atakazofanya nini zile atakazozileta zile. Kwa hiyo wayadra'u anha al'adhaba anta shahada, kutamuondolea mwanamke huyo na adhabu, anta shahada, kule kushuhudia, kuleta zile shahada zake ngapi na yeye nne, arba'a shahadatin billah, na yeye ataleta shahada nne kwa kumhusisha nani? Kwa kumhusisha Mwenyezi Mungu Rabbul Izza. Shahada naye ataleta nne. Bwana atakachosema huyu mwanamke huyo atasema ashhadu billahi innahu la minal kadhibina fima ramani, nashuhudia kwa Mwenyezi Mungu innahu, hakika yeye, la minal kadhibina, huyu mume wangu ni katika waongo, fima ramani bihi minazina, katika lile analolisingizia mimi katika zinaa. Wakati huo mume kakaa, yeye kainuka kasimama, alafu na mwanamke atatoa shahada hiyo. Kwanza waonaje huyo ni mume na mke wameshuhudishwa kama hapa? Chukulia taswira ni wewe au mimi, wewe na mke, kwamba ndio mmekuja hapa msikitini. Hiyo hali ni mbaya sana, hiyo hali ni mbaya sana. Mume anahusika na laana, mke anahusika na ghadhabu. Maana yake ile ikifika ile mara ya nne ile, yule mwanamume atakaposhuhudia ile mara ya nne ile, kwa kusema ile maneno niliyosema, Nashuhudia kwamba mimi mke wangu mzinifu na mimi ni mkweli. Kabla ya kutamka neno la tano, yule kadhi atamuwaidhi kwanza. Bwana, angalia bwana, angalia kwa hayo unayotaka kusema, kwa sababu hilo unalotaka uliseme la tano hilo linalokuja litakusababishia madhara moja, mbili, tatu. Moja katika madhara, huyu mwanamke atakuwa ni haramu kwako abadan, haitokuja kufikia siku yoyote hiyo mkaoana tena, labda mzini na mkizini tarudi kule kule, au sivyo? Huyu atakuja kuwa sio mke huyu, atabidi mawaidha yaingie kati. Ndiyo mawaidha itabidi sasa, bwana, angalia bwana, unachosema ni kweli unachosema namna hiyo. Basi yule aking'ang'ania, au sivyo? Aking'ang'ania sasa. Na hapa twajifunza kitu, twajifunza tunachojifunza. Maana yake hapo kadhi anatakiwa alete dawa, sio kumlingania nani yule bwana, au sivyo? Na dawa yake itabidi ilenge nini? Hayo mawaidha yake yatalenga nini? Kuhusu ubaya wa hilo jambo analotaka aliseme. Hapa tuambiwa katika ilmu al-khataba ni namna gani jamii itanufaika na mawaidha husika ya jambo husika. Mfano, sasa hivi tuko ndani ya Ramadhani, watu wanatakiwa wanufaike na mawaidha husika ya wakati husika. Sasa yule kadhi akianza tena kueleza habari za kaburini, kuna nyoka na macho ya bluu, sijui anaanza kumweleza sijui kuna nini, sijui vitu gani gani, badala kueleza swala lenyewe, madhara ya hicho anachotaka akifanye, itakuwa kamdhulumu huyu bwana, kwa sababu angemweleza jambo linalohusika kwake, inavyotakikana kwake, angelimsaidia huyu, ima kusema a ni mimi tu, kama ni bakora ahusike mwenyewe, au sio? Bora apigwe hizo bakora 80. Sasa ndio leo tupo katika mazingira haya ya Aljumaa, kwa mfano mazingira ya mwezi huu wa Ramadhani, basi mawaidha yanayopita ni mengine kabisa kabisa, tofauti na darasa kama hizi, tafsiri tofauti, lakini utakuta ukipita katika mitandao, au sivyo, watu wanatumia, nilirudia tena hili nitakujieleza, watu wanatumia dawa za miswaki, Colgate na zingine. Ni vipi uitumie dawa ile wakati fulani, na wakati fulani itakufunguza, wakati fulani haitokufunguza. Watu tunapiga sindano, tunaumwa ndani ya Ramadhani. Allah atupe afya inshallah. Vipi sindano? Ni kila sindano inafunguza? Haya ni masala ambayo jamii inatakiwa, hao waliopewa mtihani na Rabbul Izza kwa kuchaguliwa kueleza jamii, kuangalia masala husika ya wakati husika. Watu wanakutana katika harusi, unaanza kueleza habari za kifo. Watu wanakutana kwenye kifo, unaeleza habari za harusi. Ha? Kwani Nabii Muhammad, turudi kwa Nabii Muhammad, si kuna masahaba walikuwa akimwendea, kila sahaba akimwendea akimwambia ausini, niusie, anamuhusia. Mwingine akija anaambiwa tofauti, mwingine akija anaambiwa tofauti. Ni kwa mujibu ya alivyo, ili aweze kunufaika zaidi, kwa mujibu ya alivyo. Sasa kisema sana na dunia yetu sasa imeharibika, na anatuambia Mtume Muhammad, antumul yawma kashajarati ljanyi yushiku an yauda an-nasu kashajarati shauki in naqadtahum nakaduka wa in taraktahum lan yatrukuka wa in harabtahum yatlubunaka faqridhum li'irdika al-yawmi faqrik. Antumul yawma, nyinyi hivi leo, Kashajaratil jani, Mtume anawaambia wanafunzi wake maswahaba ridwanullah alayhi, nyinyi maswahaba leo ni kama mti ulio na matunda, mti ulio mkiambiwa mnaelewa, lakini yushiku ayauda nasu, watakaribia kuja watu huko akhiru zamani. Kashajarati shauki, ni kama mti ulio na miba, ni kama miti yenye mamiba hivi. Watu wa kipindi hicho, inna qattahum, ukiwatia kombo, ukiwaeleza hivi ndivyo, hivi sivyo, na akaduka na wao watatafuta tu, au sivyo? Hata kama unachoeleza ni kweli, na yeye atatafuta tu, sema na mimi nakaa kurad. Utaona siku hizi, yani siku hizi watu wanaona raha rad, yani wanaona nimemrad. Sasa radi iko hivyo. Hebu tutoe mfano alafu tuende na jambo letu. Tuende na jambo. Tutoe mfano kidogo. Si vibaya kuchomeka kidogo. Hivi adhana inatakiwa adhana katika asubuhi zinatakiwa ziwe ni adhana ngapi? Tujibu sote. Adhana za asubuhi zinatakiwa ziwe ngapi? Ya kwanza ikiadhiniwa, si ndio inatuamsha kwenye dako? Na ya pili ikiadhiniwa maana yake ni nini? Muda wa asubuhi umeshafanya nini? Hii habari ya kuamka saa 9 usiku, saa 10 hivi mtu anapuliza solo, mmeipata wapi? Jamii inayozunguka ina wagonjwa na magonjwa yanatofautiana. Kuna watoto wachanga, kuna wagonjwa ambao ni wa moyo, au sivyo hivyo? Kuna wagonjwa, kuna watu wengine wana haja zao, wana matatizo yao. Kuna mtu mwingine kipindi fulani hakupumzika, kipindi hicho ndio akapumzika. Kwani Bilali alikuwa akifanyaje? Si anadhini tu. Sisi saa 9, saa 9 unaanza kusema maneno amka amka, saa 9. Huko mitaani tuna matatizo. Saa 10 kabla ya jambo. Kwanza mtu anaamka anapuliza tu maiki tu. Anapuliza tu. Anaanza subhanallah bihamdi subhana, piga peke yako hiyo subhanallah bihamdi ili Mungu aikubali vizuri, sio? Piga hapo ulipo peke yako. Kama ni jambo litahusisha jamii ni adhana, au sivyo? Si hivyo ndivyo tulivyosoma, au sivyo hivyo? Ninavyoeleza ndivyo sivyo? Au sivyo? Hapo ndipo ilipofika madai wetu, ndiko tulipofikia madai, tulifikia hapo. Twende na darasa sasa. Au unashangaa hii dunia inakwenda wapi? Unashangaa shekhi, shangaa sana. Haya, ile mara ya tano ile, kabla ya hajasema yule mume, basi yule kadhi atamuwaidhi kwa mawaidha yule. Akishamuwaidhi basi amekataa, basi italazimika sasa, wal khamisatu anna la'natallahi alayhi in kana min alkadhibin. Ile mara ya tano sasa atasema kadhi, kweli umeniambia, umeniwaidhi na umenielewa, kadhi, nimekuelewa, mawaidha yako mazuri, lakini mimi nasimamia msimamo wangu ule ule. Mke wangu amezini, na kinachotakiwa hapa mimi nasema sasa la'natullahi alaihi. Hapa na tuna wale wasomi huwa vitabu vyote wakifika hapo basi japo ni kusema alayya wanaogopa, wanapeleka alaihi, au sivyo hivyo? Yule bwana sana anatakiwa aseme alayya, au sivyo hivyo? Na hapa alikuwa sema ana la'natullahi, ehe, alafu sisemi, au sivyo bwana? Jambo gumu hilo. Maanake laana ni kukosa rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa maana yake ukisema hivyo unaenda kuungana na Ibilisi laini, kwa sababu Mwenyezi Mungu alishamwambia kule wa anna laanati, au sivyo, kwamba laana zangu ziwe kwake. Ibilisi kashalaaniwa na Mungu.
Kwa hiyo unapotaka kwenda kusema wa anna la'natallahi, alafu ukajinasibishia na hilo laana, jambo zito sana, kwamba ziweze kushuka kwangu, kama kwa haya niliyomwambia, niliyomtuhumu mke wangu, ikiwa kwamba mimi ni katika waongo, au sivyo? Kwamba mimi ni katika wakweli, au sivyo? Nachosema mimi ni kweli. Basi yule bwana atajiachia, yule bwana atajiachia. Anna la'natallahi alayhi in kana min alkadhibin, kwamba mimi kama ni waongo, kama ni muongo kweli, basi hizo laana za Mwenyezi Mungu ziweze. Subhanallah. Alafu sasa hapa kuna somo shekhe, tunaenda sawa eh? Hapa kuna somo hapa linapatikana. Hebu sote tuingize akilini sote, mahakama zetu za mwanzo, wale mashahidi wale wanaokwendaga kupeleka mashtaka kule, kuna watu maalimu wa kununuliwa, yani mtu ananunuliwa aende mahakamani akaape, na yule mheshimiwa hakimu anampa taarifa, au sivyo? Anamwambia haya, wewe ulia nini hapa? Mtu anainua kama ni msahafu, anapewa hivi msahafu, anapewa, alafu anaanza kusema mimi nasema kweli tupu na hivi na nini, ule msahafu anaushika. Ya subhanallah, ya subhanallah. Haya, pesa aliyopewa ni hela ngapi? Sio kapewa, kaahidiwa. Yaani huyu aliyemwambia akaape, kamwahidi. Sio kana kwamba kapewa pesa mfukoni, kamwahidi. Nyinyi si ndio watu wa mahakama? Na? Au sivyo Sheikh? Na? Sina maana kwamba unaendaga kuapa hivyo. Yani ndio mnaoapisha watu. Au si wewe? Si kweli eh?
Wanaapisha.
Naapisha
Wanaapisha wakati wanapotaka kutoa ushahidi. Basi anashika msahafu au Biblia, anainua.
Lakini wale mashahidi huwa mnawanasihi kwanza, bwana angalia bwana, hilo unataka kwa hapa bwana, au unaambia tu haya panda hapo hapa.
Wanaelekezwa.
Haya. Sasa wale ndugu zangu wale tuliobahatika kutamka kalima ya shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Tumwangalieni Rabbul Izza peke yake, tumwangalieni. Sema ukweli tu, usiogope, sawa? Hapana kununuliwa ukaseme uongo, na ukweli utakusaidia. Kila siku tunatoa mfano, ngoja nitoe tena ule mfano. Kila siku tunatoa mfano, ukisema ukweli utakusaidia. Siku moja, ili uone ukweli unavyosaidia. Siku moja bwana mmoja alikuwa anafukuzwa na watu wawili, afukuzwa. Basi yule bwana anayefukuzwa akafika kule mbele, akakuta mzee mmoja anakata makuti haya ya minazi haya mitende haya, anakata anaweka, anakata analundika, kata analundika. Basi yule bwana anayefukuzwa akafika, mzee nisaidie, nitauawa mimi, kuna watu wananifukuza. Ambia hapana, lala hapa, lala. Akalala. Basi anaendelea kukata, anamfunikiza, endelea kukata, anamfunikiza. Basi yule bwana, waliokuja jamaa wawili na mapanga wamenoa namna hii. Basi kaja bwana mzee, kuna bwana mmoja tunamfukuza sisi, sijui yuko wapi bwana yule bwana. Anasema huyu hapa kalala. Yeye anaendelea kukata, anaweka tena, anazidi kusema, hebu sema ukweli, jamaa, kalala hapa. Basi yule bwana mzee, bwana mmoja akasema hapana, huyu mzee bwana, Kiswahili cha siku hizi mnasema ni kuyeyusha, kuyeyusha. Mimi nimemwona kapita kwa mbele kule, wakaondoka mbio. Walivyoondoka mbio, basi baada yake sasa anamwambia wewe, hebu inuka. Yule bwana akainuka, akataka kumkunja kabari hapa. Wewe tena unasemaje tena mzee ukalala hapa? Wewe unataka mimi niuawe? Wewe mzee mbona ueleweki wewe? Yule mzee akamwambia sidiki jaka, ukweli wangu mimi ndo lokuokoa wewe. Ukweli wangu mimi ndo ulokuokoa wewe. Lau ningelisema sijui kaenda wapi, wale wangesema kwanza hapo unafunika nini? Au sivyo? Si ajabu Si ajabu yuko sasa, angefunuliwa akakutwa, si ajabu mimi na wewe wote tungeingia wapi? Matatani. Hivyo Waislamu, sema ukweli, walau kana murra, au sivyo hivyo? Kwa mkweli, ukiwa na jambo sema ukweli. Lakini siku hizi ukisema ukweli unaonekana ndo mshamba. Mtu akisema ukweli siku hizi anaonekana nani? Mshamba. Lakini tuige mwenendo wa Nabii Muhammad. Mume amehusishwa na laana, rahma za Mwenyezi Mungu ziweze laana za Mwenyezi Mungu alaihi in kana min alkadhibin. Lakini mke yeye, wal khamisa, yule mke ikifika ile mara ya tano, yeye amehusishwa na jambo kubwa. Ulama, nimejaribu kutizama ulama kadhaa, wanasema jambo alilohusishwa nalo mwanamke ni kubwa kuliko la laana, la kusema anna ghadhaba Allahi alaiha. Yani ile mara ya mwisho yule mwanamke itabidi yeye aseme anna ghadhaba Allahi alaiha, hiyo alaiha anaiogopa, au sivyo hivyo? Au sivyo hivyo? Kwamba hasira za Mungu ziwe kwake, usije ukasema kwangu, au sivyo hivyo? Ukiangalia hata Zubadu, mwenye Zubadu wakati alipokuwa akielezea haya masala haya, alipotaka kusema alaiha akafanyaje? Sasa ghadhab maana yake kwa nini? Wametoa sababu nyingi, lakini siwezi kuzitaja zote. Sababu mbili kuu. Sababu ya kwanza, kwa sababu yeye ndiye mtuhumiwa na ndiye mhusika mkuu wa hilo lililowafikisha hapa. Lakini sababu nyingine kwamba wanawake kutamka laana kwao ni jambo wepesi. Mwanamke kulitamka neno la laana kwao ni wepesi sana. Mwanamke kutamka laana, hayo masuala ya laana. Sheikh, unaweza sikukuu inakuja hapa, unaweza usimwandalie vizuri sikukuu na tayari laana zikawa zinakufuata huko nyuma. Wewe umegani laana wewe? Hujaandaa lolote wewe. Laana. Basi kwao kutamka jambo la laana ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo ghadhabullah kwao inawatisha zaidi kuliko kutamka nini? Laana. Kwamba iweze kushuka, innahu la minal kadhibin. Huyu mume ni katika waongo, mimi sikuhusika na hilo. Kwa hiyo itashuka kwake, naam, wal khamisata anna ghadhab Allahi alayha in kana min as-sadiqin, ikiwa mume ni katika wakweli. Ikiwa mume ni katika wakweli. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hili, mpaka hapo kabla ya kumalizia kipengele cha mwisho, ni kwamba tumesema ulimi ndio unatakao tumika, au sivyo? Ulimi ndio utakao tumika. Hapa kuna masala mengi naogopa hata kuyadokeza, sije nikayadokeza tukaacha kiporo. Ngoja nidokeze mawili tu. Kwanza, hawa ni watu walio ndani ya ndoa. Hawa ni watu walio ndani ya. Je, aliye katika idda ni vipi? Hawa wako ndani ya ndoa, kwa sababu mwanamke ukimwacha kama ni talaka rejea, au sio? Talaka moja au talaka mbili, maana yake bado ni mke, si bado ni mke mpaka amalize eda ndio atakapofanya nini? Sasa inaweza ikatokea hilo, kamfumania mke wake huko gesti huko, lakini huyo mke wake kampa talaka, bado hajamaliza nini? Eda. Sio kama naeleweka hapo. Yako masala 30 nimedokeza kidogo, kwa sababu nimedokeza, shauri yangu, nimejiponza, nitaeleza kidogo. Lakini turudi mwanzo kwamba ikiwa ni kipofu, ikiwa samahani, ikiwa ni nani? Ni bubu, hapo mchezo umetumika wa mawazo, kwa maana kuna mitizamo mbalimbali ya wanazuoni. Imam Malik na Imam Shafi kitu na mwanafunzi wake leo wanaungana, huwa wanaungana katika mawazo, lakini si sana. Na inshallah Mwenyezi Mungu atupe uzima, akijalia Mwenyezi Mungu baada ya Ramadhani tutaongea na ndugu yangu, tuwatengeeni walau siku mbili za kusoma darasa la fiqh, tuseme inshallah. Tuko tayari? Tuko tayari? Walau siku mbili tu. Darasa ya tafsiri itaendelea vile vile na Sheikh, lakini zile siku ambazo si za tafsiri, walau siku hizi tujue walau udhu wetu, kwa sababu siku hizi kuna kuelezea udhu hivi maji sijui nini, kuna udhu. Eleze udhu kwa mujibu wa masala ya sasa hivi yalivyo.
Sasa hivi kuna utaratibu, yale maji yale nilieleza juzi, yale maji yale ya maji machafu yale magari ya maji taka yanayokwenda kumwaga swaswa, kuna baadhi ya nchi zimeendelea, maji yale yanapitishwa sijui katika nini na nini na nini, au sivyo? Maji yale mpaka yanarudi kuwa katika maji ya nini safi, uchafu unakaa tofauti, unakaa hivi. Sasa hivi ndio fiqh zipo, fiqh wanaita fiqhul muasara kwa mambo kama hayo. Sasa unapokuwa unaelezea maji, manake kulingana na wakati wa sasa ulivyo wa maji, manake tueleze maji yalivyo na wakati wa sasa wa teknoloji ilivyo. Kwa hiyo inshallah tukimaliza Ramadhani, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie wala tupate siku mbili, au mnasemaje? Sio inshallah tumje mtuache wawili hapa tumekaa hapa. Manake sisi inshallah Sheikh alitufundisha ziko ngapi? Ziko mbili. Kuna inshallah ya tahqiqi na inshallah ya ta'liq. Inshallah za ta'liqi ndio nyingi. Unakutana na jamaa, bwana vipi salama, kesho tuonana, kwambia inshallah. Yaani inshallah ndio mmeshaonana hivyo tayari, yaani inshallah. Hiyo inaitwa ta'liqi. Inshallah za ta'liqi hizo. Akiwa ni bubu, Imam Shafi na Imam Malik rahmatullahi ta'ala alayhima, wao wanasema kwamba isharatul akhrasi kalafdhi natiqi, kwamba wao wanasema yulainu, hivyo hivyo watalaaniana hivyo hivyo. Ishara ya bubu ni kama tamko la msemaji, sawa. Kwa hiyo itabidi ishara. Kwa hiyo hapa ibidi watu wafundishwe ishara, elimu ya nini ya ishara ile saizi naam, kwamba ataeleza kwamba au sio bwana hivi. Basi hapa tunajua anachosema ni hivi. Kwani walioanaje? Si kuna kuoana pia nako kuko. Kwani bubu unamuozeshaje? Haya ni mambo marefu. Kwani ule bubu, haya bubu kaja kuoa kwako, mzuri tu na ana dini, kaja pale sasa, haya unamuozeshaje wewe shekhe sasa? La ilaha illallah Muhammad rasul. Sema nimekuozesha, hawezi. Tuyaache hayo. Abu Hanifa rahmatullahi ta'ala alayhi tatamani siku moja tuone, lakini lisiniangukie mimi, au sivyo hivi? Imamu Abu Hanifa rahmatullahi ta'ala alayhi yeye anasema kwamba la yulai, hawawezi kulaaniana kwa sababu Mtume kasema idraul hududa bishubahati, kwamba ondoweni adhabu hizi kwa bishubahati. Sasa anachoeleza huyu mbona akieleweki? Yaani ishara tu ndio ifanye kwamba huyu aadhibiwe, au sivyo? Itakuwaje? Imamu Abu Hanifa anasema hivyo, lakini kauli yenye nguvu, swali alioaje hivyo alivyoozeshwa, au sivyo? Kwa sababu katika kuoa si kuna kabuli na ijabu. Hivyo alivyoozeshwa, basi na mpango huo huo utumike katika kule kufanya nini, katika mulaana, katika aliani, ibaki hivyo hivyo. Atafute wewe shehe, ulimuozeshaje uelezee, basi tumike njia hiyo hiyo. Lakini Abu Hanifa yeye hilo anagoma. Ama katika masala ya talaka ameeleza Uthmanul Batti, ameeleza na wengine walivyoeleza. Inshallah tutakuwa tunaeleza kidogo kidogo, tuseme inshallah tutakuwa tunaeleza, lakini masala magumu, kitendawili cha mashekhe, ngoja nitakitupa, alafu tutakuja kueleza siku nyingine, tuseme inshallah. Ni masala 24 na hayo ni muhimu sana, masala 24. Masala 24 tutakuja eleza inshallah. Tuseme inshallah. Nadhani huenda Ramadhani hii hii na hili inaweza likaja likachukua ni darasa la siku. Yule aliyefumaniwa naye yule, hali yake ni ipi? Kwa sababu mume kamkuta mke anaziniwa, sio? Mume kapeleka taarifa wapi? Kwa chief kadhi. Na hapa zoezi hili lipo kati ya mume na mke, si ndio wanafanya mulaana? Yule kile kidume kile kidume sasa, kile kilichokuwa kikizini kile, sio kama naeleweka hapo, kitaachiwe kiende zake, kitaingizwa katika kadhfi. Sasa hapo wanaita ni kitendawili cha mashehe, na ukitaka ukute mashehe wana majibu tofauti ni hapo.
Kila mtu atakwambia yule kadhi. Mwingine anasema yule atakuwa aachiwe tu. Na haya katika yale masala 30, haya ni masala ya 24. Haya ni masala 20 na ngapi? Masala 24. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atupe kheri na salama inshallah. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, lau si fadla za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rahma zake, maana yake jawabu lake la ajala, maana yake la ajala lakumul adhaba au aluquba au la fadhahakum, maana yake lau si fadla za Mwenyezi Mungu kwenu na rahma zake, basi Mungu angelikufanyeni haraka adhabu pale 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 pale, Mungu angeleta adhabu, au sivyo? Singekuwa hapo mwapishane, si mfanye nini, si mfanye pale pale, kama si fadhila za Mungu, au sivyo? Basi angekufanyeni haraka adhabu. Lakini mwelewe annallaha, haki kwamba Mwenyezi Mungu tawabu ni mwingi wa kukubali toba, na neno la tawabu linapokuja linaambatana na rahim, isipokuwa hapa tawabu rahim, au sivyo? Isipokuwa hapa kuonyesha Mungu anakubali toba, lakini hakimu maanake kutokana na masala haya tuliyozungumza yanahusu hukumu, yeye Mungu ndio hakimu, ndiye mwenye kuweka kila kitu mahala pake. Inapokuja tawabu mara nyingi inaambatana na neno hakimu. Tutaendelea inshallah kuelezea, na leo inshallah kwa ruksa yenu mimi nitaweka nukta ili kesho tuingie katika nyumba ya Mtume Muhammad, tuseme sallallahu alaihi wasallam. Kesho nyumbani kwa Mtume hakukaliki. Mama Aisha kanuna kivyake radhiallahu anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kivyake, hakuna salamu zaidi ya kaifatikum. Mmeamkaje hapa? Basi Mtume zaidi ya mmeamkaje hapa, habari imeisha, mmeamkaje? Ameshaondoka hiyo, inaondoka. Binti anaondoka, binti sasa anaona hapasomeki hapa, anasema mimi naenda basi kwa wazazi wangu, au sivyo? Eti kwa wazazi wangu ni kwa nani? Ni kwa Abubakar ni Siddiq. Naenda basi nyumbani mimi kwa wazazi wangu. Jibu la Mtume linatokaje? Nenda. Subhanallah, au sivyo? Jamani, mke anauma, wewe mzee nani wewe? Usifanye hivyo. Kuna vidume vimetengeneza utaratibu wa fitna, yani fitna huwa inatengenezwa ikatengenezeka mpaka Mtume anaingia 18, au sivyo hivyo? Imepikwa ikapikika hivi. Sasa hilo kesho tutamwomba Sheikh Abdu aingie hapo kwa ulimi wake mtamu inshallah, atuingize nyumbani kwa Mtume Muhammad. Tuseme inshallah, tuone habari itakavyokuwa. Mwisho inshallah ni kulingana na muda wetu, masala yapo kadhaa, hasa masala ni kuhusu talaka na rejea, kwamba rejea, je, yawezekana rejea ikawa kwa mdomo au kwa isiyokuwa mdomo? Yako masala yameulizwa hayo. Imam Shafi'i kwa kauli yeye amesema kwamba ni vizuri rejea iwe kwa mdomo, lakini maimamu wengine, Imam Abu Hanifa na wengine wanasema kitendo cha kumuingilia tayari rejea imeshafanya nini? Ishapatikana. Imam Abu Hanifa. Sasa wewe ukikamata kama hivi tu hutaki kusema, siku hiyo ndio unajifanya kiburi kiburi, au sivyo hivi? Kumbe ndio unataka hivi. Nini nini nini, tayari habari, au sivyo hivi? Si ndio tayari. Kwani kitendo cha kumuingilia si ndio nimesema nimekurejea bwana? Wewe ni Imam Abu Hanifa. Imam Shafi na wengine anasema hapana, mpaka useme raja'tuki, kwamba mimi nimekufanyaje? Na kauli yenye nguvu ni bora kusema, au sivyo? Hata yeye mwenyewe wakati anapofanya ule ujenzi wa taifa, basi awe anafanya kwa yeye mwenyewe aburudike. Sasa sio anafanya huku haelewi, sio nimebakwa, sijui ni vipi, inakuwa
Lakini iwe kwa ridhaa.
na si mke wako.
Iwe kwa ridhaa. Maana ukimrejea maanake tayari.
Tutakujaeleza ubakaji wa mke, sababu mke kuna kumuingilia mke na kuna kumbaka mke. Mna habari hiyo? Kuna kumuingilia mke na kuna kufanyaje? Kumbaka mtu. Weka kwenye notes hiyo, inshallah siku yake tutaiweka. Sema inshallah. Kuna kumuingilia mke na kuna kumfanyaje? Kuna kumbaka mtu. Naona muda umekimbia sana. Naona maswali yako kama mawili, inshallah mawili hapo. Naam Sheikh. Wa alaykum salam.
Mimi nimeleta taarifa ya mwanamke mzinifu.
Na nimeshuhudia mwenyewe, lakini sina mashahidi wanne. Nikaona nijiongeze mimi mwenyewe, nikapiga na picha, nikarekodi na rekodi zote. Je, ushahidi huu unafaa au haufai? Asalamu alaykum.
Darasa za mwanzo tulilizungumza sana hilo, na aliwahi kuliuliza swala kama hilo ndugu yangu mmoja hapo, sijui kama yupo. Aha. Habari ya kiingilia kati, hicho kinaingiwa ni wasito, kinaitwa kiingia kati. Hicho kiingia kati kina yumkini ndivyo au sivyo, na Uislamu hautaki kitu kama hicho. Na ndiyo maana hata zile talaka za meseji tulizozizungumza siku ile hazithibitiki mpaka mhusika mwenyewe afanye nini? Athibitishe. Kwa hiyo inatakiwa iwe maana usije tu ukaacha nini ukaanza. Kwanza utaweza hiyo picha basi kupiga shekhe basi. Shekhe, watu wapo kwenye jambo utaanza hivi. Tustaniane bwana. Tustaniane bwana. Shikajaga na masala katika haya masala 30 inshallah Mungu atupe uwezo. Je, yule aliyeshuhudia mke mume ameshuhudia akamuua yule jamaa, hukumu ya aliyeua ni vipi? Kwa sababu yule anaiba kitu cha mtu. Haya ni mambo yako masala 30. Mnamu kule mwisho. Ni huyu hapa eh? Ni wewe ulikuwa? Ndio.
Sababu hiyo ni talaka. Mume kampa talaka mke, kabla ya kutimia ile eda yake mwanamke ukawa umemrejea. Sasa katika madarasa walimu wengine wanasema hauwezi kumrejea yule mwanamke mpaka ufidie, ulishe maskini 60 au ufunge miezi miwili mfululizo.
Uongo, uongo, uongo. Au Sheikh Abdi sivyo? Hakuna habari hiyo. Maskini 60 wamefanyaje? Ndio maana tukasema mzee mmoja aliulizwa, sikiliza masala kidogo, lakini muda unakimbia bwana. Mzee mmoja aliulizwa swali siku moja, na niliwahi kusema hapa, akauliza Sheikh, aliulizwa Sheikh anauliza, nikamwambia ehe, mtu aliyejiota mchana wa Ramadhani vipi saumu yake? Kawaida sheria inasema mtu aliyejiota mchana wa Ramadhani saumu yake iko sawa, haina. Basi yule katika kujibu akasema subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwanza mwezi wa Ramadhani mashaitani wote wamefungwa, lakini shaitani moja kakata kamba mpaka kakuijia wewe, basi italazimika ufunge miezi miwili mfuatano, utoe na kibaba. Umeona vizuri? Sasa ndio huyo shehe wako huyo. Naam bwana, tumalizie bwana, jamani muda huu.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi na mshikili
Rudisha maiki chini kidogo ili usikike vizuri.
kwenye swala la hawa mashahidi wanne. Je, ni mashahidi waone kwa pamoja wanne au kila mtu aone kwa wakati wake?
Dafuatan, mara moja. Allahumma natosha inshallah. Allahumma, wale ambao wanaona kwamba masala yao yapo inshallah watayahudhurisha, alafu tutakuja kueleza katika darasa zingine inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie khair. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka.